Na mtazamaji wa VIP Media, tunazungumzia michezo. Mimi ni Mwalimu Masingisa, nyuma ya kamera ni John Jonathan. Usisahau ku like, ku comment and kusubscribe katika ukurasa wetu ili wewe wa kwanza kupata habari mbalimbali zikiwepo entertainment and sports. Tupo kijiweni, tunaongelea michezo. Kikubwa tunachoongelea hapa ni sakata linaloendelea kati ya mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto dhidi ya klabu yake ya Yanga African. Yanga wanamtaka Feisal. Wana michezo wanazungumziaje sakata hili huku mtaani? Mambo vipi brother?
Shwari bro.
Kinachoendelea kati ya Feisal na Yanga, wewe mtazamo wako ni upi?
Kinachoendelea kati ya Feisal na Yanga, mtazamo wangu mimi naona kuna vitu havijaenda sawa. Yaani ama la kwa pande zote mbili au kwa wahusika wa Feisal. Yeah, kitu kama hicho.
Vitu gani ambavyo unahisi wewe havijaenda sawa?
Mimi vitu ambavyo nahisi havijaenda sawa ni wasimamizi au mawakala wa Feisal wamekiuka kidogo mambo ya mikataba. Yaani inaonekana ule mkataba wa Feisal ilibidi uishe 2024 kama sijakosea, sio? Lakini yeye ameondoka, mkataba bado mwaka mzima. Sasa kama kulikuwa na mkataba hapo au kuna kesi yoyote, ilibidi awasilishe malalamiko kwa kamati za michezo, zipo, watu wanajua, lakini yeye kaondoka. Sasa hata kama kuna haki za msingi anaweza akazikosa kutokana na kwamba ameondoka kazini pasipo kuomba ruhusa maalum.
Mtazamo wangu mimi nilikuwa naona Fei bora tu angerudi, arudi kwenye timu yake, aendelee kukipiga kama alivyokuwa anakipiga zamani. Japo yeye kwa maoni yangu mimi naona kama alikuwa sahihi, njia aliyoitumia ndio nimeona kama mbaya. Angetumia njia kidogo ambayo ilikuwa inastahili. Yeye itakiwa aende kwenye klabu yake, aielezee klabu yake kwamba bwana, mimi kuna hili na hili na hili na hili, kuna hiki na hiki na hiki, then ongeza hata ukaa mezani, afu mambo mengine angekuwa fresh.
Leo umekutana na Feisal, utamshauri nini?
Namshauri arudi Yanga acheze mpira kwa sababu kiwango kinaisha.
Feisal ni mchezaji. Sasa mchezaji kama mchezaji siku zote, yani kazi yake ni mpira, lakini anaangalia maslahi. Sasa kama uongozi wa Yanga wamekaa wamefikiria na wameona mchezaji mwenyewe tayari hayuko tayari kuchezea kwenye klabu yao, jinsi gani vya kuongea naye kama mchezaji, kama mtoto wao, kama kuna uwezekano anakaa naye chini, bwana, labda kuna klabu inahitaji 1 2 3, tukafanyeje ili uende ukaendelee na maisha mengine mapya. Ukiachana na swala la mkataba, wamtengenezee mazingira kama ni mtoto wao, sawa. Kwa hiyo sasa kama yeye au uongozi wake utalizia na kile ambacho anachokitaka yeye bwana mdogo, basi ni swala la kukubaliana kumwachia aende akaangalie changamoto mpya, kwa sababu hauwezi ukamlazimisha tena mchezaji acheze sehemu ambayo yeye haitaki. Ndio mwisho wa siku mtakuja kusema kwamba mchezaji anaihujumu klabu, kumbe nyinyi wenyewe mlishindwa kufikiria toka pale awali kwamba tutengeneze mazingira gani ili tuendelee kuimarisha klabu yetu na huyu dogo aendelee kaendelee katika maisha mengine mapya.
Kwa sababu Yanga tunajivunia watu wawili tu katika ile klabu, yani tunajivunia sana, ambao hata klabu zingine walitakiwa watafute maeneo kama hayo, wajue upi msingi wa klabu, upi msingi wa timu. Yanga pale tuna Diarra, tuna Nabi, tuna watu wawili ambao ni muhimu kushinda hata Feisal. Kama leo tungewakosa na Yanga, tungesema kweli tumepungukiwa.
Tunaelekea.